Mbele yenu ni timu ya Magic Vibe Awards ambayo wanashughulika na kuandaa tuzo kwa ajili ya wasanii, waandaa filamu na watu wote wanaohusika kwenye industry hiyo kwa East Africa, ikiwemo Kenya, Uganda, Burundi, Tanzania. So it's all East African countries. Na mwaka jana tarehe 4 Septemba zilifanyika tuzo hizi nchini Marekani, Dallas, Texas. Lakini kutokana na sababu mbalimbali, watu wengi ambao walishiriki tuzo hizi na kushinda hawakuweza kufika kwa sababu zilizo nje ya uwezo wao na kwetu pia. Kwa hiyo kama team tukaona ni vyema kuleta hizi tuzo kwao hapa Tanzania, na wale ambao wako nchi zingine tutatafuta namna ya kuweza kuwafikia. Na baadhi ya watu ambao walishiriki ni kama Sauti Sol ambao ni washindi, Eric Omondi, Diamond kutoka Tanzania, AliKiba, Harmonize, MEENA Ali, Hamisa na wengine wengi, na baadhi of directors kama Hans Kana, Majagi na wengine wengi ambao tunawafahamu. Kwa hiyo kama team tukaona ni bora kuzileta Tanzania na kuwakabidhi, na baadhi yao wameshaanza kupokea akiwemo MEENA Ali, wengine watazipata leo na siku zinavyoendelea kulingana na ratiba zao. Kwa hiyo kwa kifupi nimkaribishe director, yeye atatupa ili nini kilimdrive mpaka kufikia hapa alipo. Asante.
Jeremiah Katembo. I'm the founder and owner of Magic Vibe Awards out of Dallas, Texas. What really pushed me to start these awards ni napenda muziki wa nyumbani, napenda kazi za nyumbani, sio tu nyumbani, East Africa nzima, umeona. Kwa nikasema it's not gonna hurt a lot to start something like this to appreciate the work of East Africans are putting into industries like music, sports and movies. Umeona. Nimeshiriki sana kwenye tuzo za wenzetu, nikaona labda huu ni muda mwafaka kwa mimi kuanzisha tuzo letu za East Africa. Kwa sikuwaza sana, nikasema tu ngoja nifanye tu. Nadhani ilikuwa ni wazo zuri sana mimi kulifanya. Kwa nikaongea na watu wanaovijua hivi vitu, nikawashirikisha, wakaniambia ni wazo zuri sana. Basi na mimi nika go ahead. Umeona? Ni mojawapo wa kukuza Tanzania yetu ya filamu, sawa, na mziki vile vile Bongo Flava, kwa sababu nimekaa nje miaka mingi sana, baadhi ya wasanii naona tu kwenye mitandao, si umeelewa? Kwa hiyo nikasema na huku tulipo kuna Afrika wenzetu wengi wanatamani kuona watu. Kwa hiyo lazima tuinue mziki wetu kimataifa zaidi. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo nilivyokuwa na idea nikawaambia jamani, it's not just about Tanzania, it's about East Africa. Umesikia? Kwa hiyo nikaongea na watu wengi sana waliokuwa karibu nangu na vile vile na Wanigeria wenzangu nilikuwa nao karibu. So we did something unique. Sijui umeelewa? We did something unique na basi tuzo zikaanza, umesikia? Kwa mwaka wa kwanza tulianzia pale Dallas, Texas, November 2022. Baadhi ya watu walifika. I was happy, it was really good. Tulipata kama watu 2000, 3000 people showed up. So ilikuwa ni kazi nzuri. Na sio tu wa East Africa, paka na serikali ya Dallas ilipenda hiki kitu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo wakani motivate more sasa, wakasema continue doing it. Umesikia, continue doing it. Sasa kenye kimenivuta paka huko kama sisi ameelezea hapo ni ile kwamba baadhi yetu ilikuwa ni vigumu kufika kule. Kwa hiyo nikasema ngoja basi mimi kwa jinsi ninavyopenda watu wangu wa East Africa, ngoja basi nijilete mwenyewe ili niwakabidhi tuzo zao na kuwaheshimu kazi zao walizozifanya, ni kazi nzuri. Umeona? Kwa hiyo kiufupi ndio hivyo.
Kubwa wakati tunaandaa kuwaletea tuzo, tulikuwa na wazo la kufanya kama a big ceremony, yani sherehe kubwa kwa ajili ya kuwakabidhi, lakini kumekuwa na changamoto mbalimbali za kuweza kupata vibali na nini vikatuchelewesha na muda ulikuwa ni mchache. Kwa hiyo tunachokitazamia kwamba baada ya kuwapa tuzo hizi nini kitafuata mbele, kwa sababu kama alivyosema anatamani ku appreciate kazi za watu wa East Africa. Kwa hiyo yeye ameona kwamba baada ya hapa tunaweza tukafanya tuzo hizi zikafanyika nchini kwetu. Kwa hiyo every step ya kufikia kwenye tuzo zikafanyika hapa na tukawa na hiyo siku ya mwisho ya kusherehekea na kuwakabidhi hao watu hapa. Kwa hiyo tunachotamani sasa hivi tutaanza process za kufanya tuzo hizi tena mwaka huu mwezi Novemba. Kwa hiyo leo itakuwa ni kama mwanzo wa kuanzisha safari ya kuelekea kwenye tuzo ambazo zitafanyika mwezi wa 11. Kwa hiyo tunawa encourage watu ambao wapo kwenye tasnia, muziki, michezo, Sanaa, ma directors, tutakapotoa tena tangazo la kwamba sasa tunaanza ku nominate watu wakaribie kwa kila hali na mali ili waweze kushiriki kwenye tuzo hizi, na one of the trophies ambazo zimeletwa, sorry, na hizi ndo tuzo ambazo watazipata watu ambao walishinda. Kwa hiyo mwaka huu tunawaahidi kwamba tutafanya tena, itafanyika mwezi wa 11. Kwa hiyo watu wajiandae kwamba hichi kitu kipo njiani kinakuja. Kwa hiyo tutawaomba washiriki kwa hali na mali. Yeah.
I don't think so. I mean, the only problem we have was getting the permission from the government to do it here. You know what I'm saying? And it's not like we decide who wins. No, we let the people choose who they desire to win. You know what I mean? So whenever we come with the names and we put in the public health, y'all go ahead and vote who y'all choose. That's not up to us who wins, you know? So I don't think there's gonna be a lot of challenges for that. The only problem we have is just to get the permit to do the job.
Okay. Mkiwa nje ya nchi.
I'm a filmmaker, okay? Vile vile tena nina I own artists. Umesikia? So I play both part. I understand what is musician go through, and as a filmmaker, I understand what a filmmaker go through, you know? So I work with both these people. I understand the struggle. I understand what they need. You know what I'm saying? So ile kuongea nao sana inanifanya mimi nikasema, ah, hivi vitu unaweza kuvichukua vidogo tu ukaviunga ikawa nani moja na ukawa appreciate in one trophy. Umesikia? Kama na nakuwa najiuliza kama BET waliweza kufanya kitu kama hiki, I don't think it's hard for us to do it. You know? So kuna kama wakina Diamond, wakina nani, wengi wao waliposti tu kwenye status, umesikia? Kwa wakati kitu kinaanza ni vigumu sana au watu wa nani yani kuchukulia serious, sijui umenielewa. Kwa tulipata baadhi kama wakina Mina Ali waliposti, umesikia, wakina Harmonize timu yake nzima iliposti, Diamond kuna yeye mwenyewe niliona kwenye status na timu yake nzima ninaijua iliposti. Kwa hiyo hapo ndio nilipata nguvu nikasema kwamba we in the right track. Yeah.
Mimi nadhani timu yetu imejipanga na tumeshafanya mawasiliano nao, some of them. Kwa mfano Harmonize jana alikuwa anawasiliana na Jeff na amesha respond. Kwa hiyo anytime soon itamfikia, hata kama Jeff atakuwa ameondoka kurudi Marekani, lakini still sisi kama team tunaomsaidia tutahakikisha zimewafikia hata hao Sauti Sol, kwa sababu tuzo zao pia ziko pia Tanzania. We will make sure zinawafikia at a right time.